When we check from the scripture
Tunapotazama katika maandiko
of Exodus chapter 32,
ya Kutoka 32,
we see number 4, the Israelites,
tunaona nambari ya 4, wana wa Israeli.
the reason why they had to ask Aaron
Sababu kwa nini walimuuliza Haruni
to make a golden calf for them to worship,
kutengeneza miungu ya kuabudu?
they wanted to have some form of presentation
Walitaka kukua, walikuwa wanataka kitu ambacho kitaashiria
of a God
miungu
that they could touch,
ambayo wangeguza,
they could see,
wangeona,
and they could feel,
ambayo pia wangehisi
just as they used in Egypt.
jinsi ambavyo walikuwa kule Misri.
Entering salvation
Kuingia kwa wokovu
and getting saved, being born again,
na kuokoka, kuzaliwa upya, inamaanisha ya kale yamepita, mapya yamekuja.
means the old has gone, the new has come. If you cross with the old,
Ukipita kwa ya kale, utafanya yale ya kale.
you will practice the old. That is why we are facing a serious problem in Christianity.
Ndio maana tunapitia changamoto kubwa kwa Ukristo.
Coming to church the way you are
Kukuja kwa kanisa jinsi ulivyo sio vibaya, sio maovu,
is not evil. It's not wickedness. But remaining the way you can
lakini kusalia jinsi ulivyokuja ni vibaya hata kuliko uchawi.
is even worse than witchcraft. You came into a church wearing miniskirt.
Ulikuja kwa kanisa ukivaa sketi fupi, umefunzwa sio vizuri
You've been taught it's not good for you as a female
kama wewe, kama mtu wa kike
to expose your anatomies as a child of God.
kuonyesha uchi wako kama mtoto wa Mungu,
But you ignore.
lakini ulipuuza,
You keep on preaching Christ in such.
unaendelea kuvaa hivyo.
You are worse than a witch.
Wewe ni mbaya sana kuliko mchawi.
When you enter into salvation, you have to practice patience of training.
Ukiingia kwa wokovu, lazima ukaweze kujifunza kuvumilia unapofunzwa, kwa sababu hakuna kitu unajua, inafaa ufundishwe.
Because nothing you know, you need to be taught. So Moses, a servant of God,
Kwa hivyo Musa kama mtumishi wa Mungu
needed a lot to teach them
alihitaji mengi ya kuwafundisha, kwa sababu alikuwa anajua
because he was aware many years the Israelites spent in Egypt,
miaka mingi ambao Waisraeli walikaa kule Misri
they were polluted and corrupt.
waliweza kuharibiwa na kufisadiwa.
So it needed a time for him to teach them.
Kwa hivyo ilibidi apate muda wa kuwafundisha,
And how could he feed them
na ni vipi angeweza kuwalisha
when he is not full of the word of God?
kama hajajazwa neno la Mungu.
So he went for training.
Kwa hivyo alienda kwa mafunzo.
So the Israelites could have waited,
Kwa hivyo wana wa Israeli wangengoja,
because where they are now standing
kwa sababu mahali ambapo wamesimama ni mahali tofauti,
is a different place, a different position
nafasi tofauti
from the way they were in Egypt.
kutokana na jinsi ambavyo walikuwa Misri.
You cannot bring your skillful
Hauwezi ukaleta ujuzi wako
from where you came from to a new place.
mahali ulitoka kwa mahali ambapo utagongwa.
You'll be strived. And that is why I always tell you,
Ndiposa huwa ninawaambia
whatever you used to do
kile ambacho ulikuwa umezoea kufanya
when you were in your former church,
wakati ambapo ulikuwa kwa kanisa lako la kwanza, usije ukaifanya mahali hapa
don't come to practice here and tell me, Apostle, you know when we were in that church,
na uniambie mtume, unajua wakati tulikuwa kwa lile kanisa
we were doing this, this, and this, and this.
tulikuwa tunafanya hili na hili na lile, usilete hapa.
Don't bring it here. You are here.
Uko hapa,
Prepare for what God has for you.
jiandae kwa kile Mungu amekuandalia.
Don't introduce yours.
Usilete ile yako.
Yours has failed you.
Ile yako tayari imekuangusha.
So you cannot keep with it.
Kwa hivyo huwezi endelea nayo kwa sababu itaendelea kukuangusha.
Because it will fail you too. What failed the Israelites is the same thing we are now bringing here.
Kile ambacho kiliangusha Waisraeli ni kile ambacho bado wanaleta hapa.
If you need a change, a new environment,
Kama unataka mabadiliko katika mazingira mapya,
whatever you used to do in that environment,
yale ambayo ulikuwa unafanya kwa yale mazingira, achana nayo, kisha utakuwa na mabadiliko.
drop it. Then you will have a change. So for them to be visited in a powerful way,
Kwa hivyo wao kutembelewa kwa njia ya ukuu,
they had to drop what they were used to when they were in Egypt.
ilibidi wawachane na yale ambayo walikuwa nayo wakiwa Misri,
And now sit patient
na sasa wakaweza kuwa na uvumilivu na wangojee Musa
and wait for Moses to give them the way to go.
na wapatie njia ya kwenda.
They claimed to know a lot.
Unajua, walikuwa naona ni kana kwamba wanajua mengi.
Such a behavior, such a habit is in many of us.
Tabia kama hiyo iko kwa wengine wetu, tunajua mengi
We know a lot, yet we understand nothing.
lakini hatuelewi chochote.
There's nothing bad like knowing a lot
Hakuna kitu kibaya kama kujua mengi na hakuna kitu unaelewa,
and you understand nothing. It's a problem.
ni shida.
So they told Aaron,
Kwa hivyo walimwambia Haruni,
"Come make us gods
njoo ukatutengenezee miungu ambao wataenda mbele yetu.
that shall go before us." The statue of Mary
Ile sanamu ya Maria
placed in Catholic Church, can it walk?
ambayo imewekwa kwa kanisa ya Katoliki inaweza tembea, inaweza zungumza.
Can it talk? So those are the gods you want.
Kwa hivyo hiyo ni miungu ambayo mnataka.
You need a God that can go before you.
Unahitaji Mungu ambaye anaweza enda mbele yako,
And this God is the God in heaven.
na huyo ni Mungu aliye juu mbinguni,
Cannot be crafted by man's craft.
hawezi
Tengenezwa.
akatengenezwa na wanadamu.
He creates, but is not created.
Anaumba lakini haumbwi.
Look at the goat.
Angalia kama
Mbuzi.
mbuzi,
You place a statue somewhere, an awkward statue.
unaweka sanamu mahali ambayo inashangaza,
And the goat is not used to such.
na mbuzi hajazoea hiyo,
Then you untie your goat.
na kisha unafungulia mbuzi wako
Then it walks a little while.
na inatembea hatua kidogo.
When it passes near that statue,
Ikipita karibu na hiyo sanamu, mbuzi itatoroka.
the goat will run. If a goat can run from a statue,
Kama mbuzi inaweza toroka kutoka kwa sanamu, kwa nini nyinyi wanadamu
why do human beings not to be afraid of such a thing and get off?
hamwezi ogopa kitu kama hiyo na mtoroke?
You just worship it.
Mnaiabudu tu.
A God you can make with your own hands.
Mungu ambaye unaweza tengeneza na mikono yako, unaweza mweka mfukoni, ukambeba ndani ya mfuko wako.
You can pocket, carry him inside your pocket. That is not God.
Huyo sio Mungu, huyo ni uharibifu.
That is destruction. So they are begging Aaron,
Kwa hivyo wanamsihi Haruni,
make us a gods that will go before us.
tutengenezee miungu ambayo itaenda mbele yetu.
You are telling this man to create gods that will go before you.
Unamwambia huyu mtu atengeneze miungu ambayo itaenda mbele yenu,
Having forgotten,
mkisahau ya kwamba
these gods cannot walk.
hii miungu haiwezi tembea.
How will they go before you?
Je, wataendaje mbele yenu?
Like seriously. How will they go before you?
Wataendaje mbele yenu?
Even a car, without someone driving it, it cannot move.
Hata gari bila mtu wa kuliendesha haliwezi likatembea,
And you are kneeling down to a God that cannot move.
na unapiga chini magoti kwa Mungu ambaye hawezi akatembea,
The God is moved by man.
Mungu ambaye anasongeshwa na wanadamu.
If you are moving this God, you are carrying this God.
Kama unamsongesha huyu Mungu, unambeba,
You are cleaning this God like a baby.
unamsafisha kama mtoto,
Then you expect the same God to help you.
unatarajia Mungu kama huyo akusaidie.
If not foolishness?
Kama sio upumbavu?
And you wasted even more than 10 years in school for nothing.
Na umepoteza hata zaidi ya miaka 10 kwa shule ukitoka bure tu.
You have a degree for nothing.
Uko na yenye haina maana.
So with their impatience, they wanted gods to go before them,
Kwa hivyo kwa kukosa kuwa na uvumilivu, walikuwa wanataka miungu ambayo itaenda
leading them to the promised land.
ikiwaongoza katika
Promised land, mji ulioahidiwa.
mji ulioahidiwa.
So they knew God led them out of Egypt.
Kwa hivyo walijua Mungu aliwatoa kule Misri,
And they knew that God
na walijua huyo Mungu
had revealed to himself at Mount Sinai.
alikuwa amejitambulisha mlimani Sinai,
Yet they were willing to trust other gods that could
na walikuwa wanaamini miungu ingine ambayo hawangeamini,
not make them finish what the God in heaven had started.
ambaye hangekamilisha kile ambacho Mungu wa mbinguni alikuwa ameanzisha.
That angel could not even carry what God in heaven had started.
Ile miungu haingeweza hata kubeba kile Mungu wa mbinguni angeweza kubeba,
But better still, they went as far as to trust and believe in those gods.
lakini waliendelea kuamini hiyo miungu.
You pray to that God.
Unaomba huyu miungu, anasikiza, anaitika.
He listens to you. He responds. How can you be so silly
Unaweza kuwaje mpumbavu
to have forgotten that God who listened to you, immediately responded, and then you turn to gods that could not respond?
kumsahau huyo Mungu ambaye alikusikiza na kwa wakati huo akaweza kukujibu, na ukaweza kuwageukia miungu ambayo hawawezi kuitikia?
There was a certain woman,
Kulikuwa na mwanamke fulani
and I knew the woman was used to these silly things
na nilimjua alikuwa amezoea hivi vitu vya upumbavu
that are given to them by pastors.
ambao wanapewa na wachungaji.
She came here.
Alikuja hapa, nikaombea shida zake, nikamwambia iko sawa.
I prayed for her problems. And then I told her, it is well. The woman could not go.
Huyo mwanamke hangeweza kwenda, akauliza, je, hivyo tu imetosha?
Asked, is that all? I asked, what do you expect after prayers?
Nikamuuliza, ni nini unatarajia baada ya maombi?
Do you expect me to give you some presentations of something
Unataka nikupatie vitu fulani nikaweze kuungana na hayo maombi?
to back the prayers? Then you must be sick.
Basi utakuwa mpumbavu.
Here we don't do that.
Hapa hatufanyi hivyo.
I have prayed.
Nimeomba, amini usiamini, ataweza kufanya.
Believe or not, he will do it. Get out.
Ondoka.
I told her what I have asked of the Father in heaven
Nilimwambia kile ambacho nimeuliza Baba wa mbinguni kwa niaba yako,
for your sake. He does not even need your faith.
hahitaji hata imani yako,
He will do to prove himself to you that he is a God.
ataifanya ili akaweze kukuhakikishia yeye ni Mungu.
Than those things you have been receiving from pastors.
Lakini vile vitu ambavyo umekuwa ukipokea kutoka wachungaji, nikamfukuza nje.
Then I chased her away. After a month, a woman came and said, indeed, your God has done.
Baada ya mwezi, huyo mwanamke akarudi akasema, hakika Mungu wako amefanya.
Then I told her, the charm in your wallet,
Nikamwambia, zile madawa kwa kibeti chako unatembea nazo kila wakati, zingine unapanguza kwa uso,
you walk with every time. Some of it you rub at your faces. Go and burn them, or else calamity will befall.
enda ukazichome bure, ghadhabu itaweza kupata.
God performed a miracle when with those charms
Mungu alikufanyia muujiza na hizo madawa kukufunza
to teach you those charms have no power.
kwamba hizo madawa hazina nguvu, ako na nguvu, nenda ukazirushe.
He has the power. Throw them away. If you don't, he will crush you.
Kama hautarusha atakumaliza.
There is no way he can be compared to statues.
Hakuna jinsi ambavyo ataweza kulinganishwa na masanamu.
When you try that, he either strikes you
Ukijaribu hivyo atakugonga ama atakuacha.
or leave you. That is it.
Ni hivyo tu.
Now we see as later Israel wanted a human king.
Tunaona baadaye Waisraeli walikuwa wanataka mwanadamu mfalme,
Stubborn people.
Watu wasumbufu sana.
God was their king.
Mungu alikuwa mfalme wao.
They looked at the other nations.
Waliangalia kwa mataifa mengine, badala ya kuishi maisha yao walikuwa wanaishi maisha ya watu wengine.
Instead of living their lives, they were living people's lives. When they looked at the Egypt, they saw Egypt with a human king.
Walipoangalia kule Misri, waliona Misri wakiwa na mfalme mwanadamu.
Other nations presented by a human king.
Mataifa mengine ambayo yalikuwa yamesimamiwa na mfalme.
When they looked at Israel, there was no human king.
Walipoangalia Israeli, hakukuwa na mwanadamu mfalme.
Israel was led by a God that is not seen.
Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu ambaye haonekani, na ilikuwa inafanya vizuri.
And it was doing well. So they knelt down and told God, we need a human king.
Kwa hivyo walipiga magoti chini wakamwambia Mungu, tunahitaji kiongozi, sio mfalme ambaye hatumuoni.
Not the invisible king. When you check in 1 Samuel chapter 8.
Unapoangalia kwa Samueli wa kwanza 8.
So now they wanted a God
Sasa walikuwa wanataka Mungu na wa uso
with a face like everyone else.
kama watu wengine.
So centuries later,
Kwa hivyo vitu kama hivyo,
miaka baada, the Apostle Paul dealt with the same error.
miaka baadaye Mtume Paulo aliongoza na
Dealt with the same error
aliweza kupambana na nyakati kama hiyo.
with the Galatians.
Na Wagalatia
He's asking them,
aliwauliza,
are you so this foolish?
je, nyinyi mko wapumbavu hivi?
You have now become this foolish.
Mmekuwa wapumbavu hivi
Having begun in the spirit,
mlipoanza kwa roho?
are you now being made perfect by the flesh?
Je, mmeweza kufanyika wakamilifu na mwili?
Galatians chapter 3 verse 3.
Wagalatia 3:3.
So it is possible to begin the Christian life trusting Jesus.
Kwa hivyo inawezekana kuanza maisha ya Ukristo ukimwamini Yesu,
And then at later time,
na baadaye
you trust self. Jiamini
unajiamini
or one's own spirituality.
ama unachukua
Ukristo wako mwenyewe.
Ukristo wako mwenyewe.
So following our own gods
Kwa hiyo kufuata miungu yetu
is not better for us
sio sawa kwetu
than it was for ancient Israel.
kama ilivyokuwa kwa Wamisri wa awali.
If you buy a handkerchief from a pastor
Ukinunua kitambaa kutoka kwa mchungaji
as a representation of your faith,
kama kinachoashiria imani yako,
are you different from the person who visited a magician and was given a charm?
je, wewe ni tofauti na yule mtu ambaye alitembelea mganga na akampatia dawa?
You are not.
Wewe sio tofauti.
Israelites could travel far
Waisraeli wangesafiri mbali ili wakaweze kumnunua huyo Mungu,
to buy that God. The way you too do. You travel far to buy that God.
pia kusafiri mbali kwenda kumnunua huyo Mungu.
Another reason why Israel has stepped into idol worship,
Sababu ingine ambayo ilifanya Waisraeli kuingia katika kuabudu miungu,
which is number 5, not knowing led Israel into sin.
ambayo ni nambari ya 5, bila kujua, iliongoza wana wa Israeli
Not knowing, kwa kutojua.
kwa kutojua, iliwaongoza wana wa Israeli kwa dhambi.
If it is something you do not know,
Kama kuna kitu haujui, hauelewi,
you don't understand, just ask. Don't just make a decision. Ask.
usifanye tu uamuzi, uliza, ngoja
Wait to be told so that you can understand.
kuelezwa ili ukaweze kuelewa.
So they said, we do not know what has come of Moses.
Walisema hatujui kile ambacho kimemfanyikia Musa.
Not everything in salvation you have to know.
Sio kila kitu kwa wokovu lazima ujue.
There are things you will not know.
Kuna vitu hautajua,
Are only a mystery.
Ni vitu vya kushangaza tu,
It's only hidden for the leaders and for purpose.
vimefichwa kwa viongozi na kwa makusudi.
There's no way God could reveal to the Israelites
Hakuna jinsi ambavyo Mungu angewafunulia Waisraeli.
that you Israelites, as you wait here, I am taking Moses to this place
Alijua Waisraeli kama bado mnangojea hapa, ninampeleka Musa mahali fulani kwa sababu ya hii na hii.
for this and this and this and this. That one was only for Moses and God.
Hiyo ilikuwa tu ya Musa na Mungu.
So there are things in some person in Christianity
Kwa hivyo kuna vitu katika Ukristo
are only left for men of God and God,
vimewacha tu kwa watumishi wa Mungu na Mungu, sio kwa waumini.
not for the members. So you should not bother.
Kwa hivyo isikupatie wasiwasi.
You just wait until he comes.
Wewe ngoja tu hadi wakati ambapo atakuja.
So the Israelites were frustrated because of this uncertainty.
Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanateseka kwa sababu ya kutokujua.
Then they turned to idolatry and sin.
Kwa hivyo kisha wakageukia kuabudu sanamu na dhambi.
It is likely they might have supposed that Moses had perished in the fire.
Walikuwa wanafikiria labda Musa ameangamia kwa moto,
In the fire, which they saw had invested the top of the mountain into which he went.
ambapo waliona juu ya mlima ambapo Musa alikuwa ameenda.
They are telling Aaron,
Wanamwambia Aroni, Aroni,
Aaron, the clothes as for this fellow Moses who brought us up out of Egypt
huyu Musa ambaye alitutoa kule Misri,
is deliberately cast into coarse language, thus revealing the attitude of the people who had rejected God's words to a mere mortal.
watu ambao walikuwa wamelikataa neno la Mungu kwa wanadamu wa kawaida,
You rejected the gospel of God
kukataa neno la Mungu
because of the perishable things.
kwa sababu ya vitu ambavyo vinaisha.
In the same chapter,
Kwa hiyo mada tu pia
we see now Aaron's willingness to respond
tunaona Aroni akitamani kuitika
to the request of the Israelites.
kwa yale ambayo wana wa Israeli walikuwa wamemwomba.
So, his willingness
Kwa hivyo kwa ile hali yake ya
gives us the reason number 6
inatupatia sababu ya sita kwamba Aroni
that Aaron was determined
alikuwa anajiweza,
to do just as the Israelites had demanded.
kufanya jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wamemsihi.
When you check in verse 2, verse 4,
Unapoangalia mstari wa 2 hadi 4,
to understand he was determined,
kuelewa kwamba alikuwa anaweza, anawaambia
he's now telling them, break off the golden ears
vunja hizo vipuli vya masikio kutoka kwa wake wenu, watoto wenu, binti zenu, wana wenu, binti zenu,
from your house, you and your wives, your sons, your daughters, your sons, wana wenu, your daughters, then bring them to me.
kisha mniletee.
As to say,
Kumaanisha
kwa kama kusema,
kama kusema
God told Moses to receive a free will offering,
Mungu alimwambia Musa akaweze kuitikia kile ambacho ataambiwa,
to gather material for the tabernacle.
kuleta vitu ni kwa ajili ya hekalu.
Exodus chapter 25.
Kutoka 25.
So before Moses came down from the Mount Sinai
Kwa hivyo kabla Musa atoke mlima Sinai
and received this God commanded offering,
na kupokea hivi vitu ambavyo Mungu alikuwa amemwambia,
Aaron, as the weak leader,
Aroni kama kiongozi dhaifu
received this offering of gold to make an idol.
alipokea hivyo vitu ili kutengeneza miungu.
Those earrings
Hivyo vipuli
were like offerings of God.
ilikuwa ni kama sadaka ya Mungu.
In receiving them, it creates a God.
Kwa kuvipokea inatengeneza miungu.
These gods of handkerchiefs.
Hii miungu ya vitambaa.
you are receiving,
ambavyo mnapokea,
reject them in public.
vikatae kwa waziwazi.
They come at Kisumu,
Vinakuja Kisumu, wanauza kwa shilingi 100.
they sell at 100 shillings. You use more than 100 shillings
Unatumia zaidi ya shilingi 100 kwenda kununua,
to go and buy when you have your knees to kneel down and talk to God.
ilhali uko na magoti yako ya kupiga chini na kumwongelesha Mungu.
You may not understand the effect you are bringing to your family.
Hauwezi elewa yale matukio ambayo unaleta kwa jamii yako.
Don't buy the gods we worship as pastors
Usinunue ile miungu ambayo tunaabudu kama wachungaji na ukalete katika familia yako,
and bring them to your families. Because you don't know how we started those gods,
kwa sababu hauwezi jua jinsi ambavyo
how we build those gods,
tunajenga hiyo miungu,
the ordinance of those gods, utawazo, the origin of those gods,
ile utawazo wa ile mwanzo ya hiyo miungu,
the sacrifices we offer to those gods.
zile sadaka ambazo tunajitolea kwa sababu ya hiyo miungu.
And you just start participating in sacrifices you do not know.
Kisha unaanza tu kushiriki kwa sadaka ambazo hauzijui,
And then suffer from the consequences you are not aware.
na ukaweza unateseka kwa vile vitu ambavyo hauelewi.
Some of your children start falling down, epileptics,
Na watoto wenu wengine wanaanza kuanguka chini vifafa,
shock, sicknesses striking your family,
magonjwa yakigonga familia yako,
strange burial taking place in your families.
kuzika kwa ajabu kukichukua nafasi kwa familia yako,
Because these gods of handkerchiefs we are buying
kwa sababu ya hii miungu ya vitambaa ambayo tunanunua.
reach a point whereby they will demand the blood from your family.
Itafika mahali ambapo watataka damu kutoka kwa familia yako.
You know, there is a God in heaven who will not ask for the blood of your family
Unajua kuna Mungu mbinguni ambaye hatauliza damu yoyote ili upate uponyaji, ili kukuweka huru.
for healing you, for setting you free. But the gods of handkerchief we buy from pastors,
Lakini Mungu, miungu ya hawa wachungaji, tunafika mahali wataweza kutaka sadaka.
we reach to a point they will demand a sacrifice. Have we not protected you for long?
Je, hatuja kulinda kwa muda?
Have we not healed you since you came for us?
Hatuja kuponya tangu utukujie?
What have you done for us in the exchange of what we've done to you?
Ni nini ambacho umetufanyia? Ni kubadilishana na kile ambacho tumekufanyia.
Is it not good?
Je, ni vizuri kweli?
Is it not good? Sio vizuri?
Sio vizuri.
If we take something from you
Tukichukua kitu kutoka kwako
so that we can keep helping you,
ili tuendelee kukusaidia,
when they come to request something from you,
wakikuja kuuliza kitu kutoka kwako hautaelewa, wataenda.
you will not understand. They will leave. After they have left, the child falls sick.
Baada ya kwenda, mtoto anakuwa mgonjwa, unakimbiza mtoto kwa hospitali.
You pick the child to the hospital. On the way to the hospital, the child is dead.
Ukiwa barabarani, mtoto anakufa.
Then you start wondering,
Kisha unaanza kushangaa kwa nini.
why? You go to the same pastor.
Unaenda pia kwa huyo mchungaji, unamwambia
You tell the pastor, from nowhere my child is gone.
mtoto wangu amekufa kwa njia ya kushangaza.
Take heart, my daughter.
Jipe moyo binti yangu, najua unapenda mwanako, lakini Mungu alimpenda zaidi kuliko jinsi ambavyo ulimpenda.
I know you loved your child, but God loved him so much that you loved him. So he has taken him to rest.
Kwa hivyo amemchukua apumzike.
God loved him so much that you loved her.
Mungu alimpenda zaidi kuliko vile ulimpenda, sio kitu kutoka kwa Mungu.
It's not a statement from God. That is an excuse of the devil.
Hiyo ni kisababu cha shetani.
He cannot take the people he loves
Hawezi chukua watu ambao wanapenda
by killing them.
kwa njia ya kuwaua.
He's not a killer.
Yeye sio muuaji.
Take heart.
Jipe moyo.
When you leave, after the burial, the pastor will fly
Unapotoka baada ya kuzika, huyo mchungaji atasafiri nje ya nchi
out of the country to go and kneel to that God.
kwenda kupiga magoti kwa yule Mungu.
Thank you, Master.
Asante mkubwa.
And then Master says, thank you, my humble servant.
Na kisha huyo mkubwa anasema, asante sana mtumishi wangu mnyenyekevu.
The sacrifice of that child of your member
Ile sadaka ya ule mtoto wa muumini wako ilikuwa ya nguvu sana.
was so powerful sacrifice. Amen. I'm happy.
Nimefurahia.
Go, my servant.
Enda mtumishi wangu, utaendelea katika huduma wako.
You will nourish in the ministry. You don't know what you are bringing in your homes.
Haujui kile ambacho unaleta kwa nyumba, boma lako.
These waters you buy from people, from preachers.
Haya maji ambayo unanunua kutoka kwa wahubiri.
This is the same God the Israelites are telling Aaron, give us.
Huyo ndio Mungu wale wana wa Israeli wanamwambia Haruni, tupatie.
So Aaron is creating them.
Kwa hivyo Haruni anatengeneza.
After making that God,
Baada ya kutengeneza huyo Mungu, anaambia Waisraeli, hapa huyo ndio huyu Mungu
he tells the Israelites, now here is your God. Take him and worship him.
Mchukueni na muabudu.
We are selling at 500 shillings.
Tunauza kwa shilingi 500.
Whoever buys,
Yule ambaye atanunua,
any problem in your house will come to an end.
shida yoyote katika nyumba yako itafika mwisho.
Just 500 shillings.
Shilingi 500 tu,
And you put the end to the calamity.
Na itaweka
Thus says the Lord.
Asema Bwana.
God has spoken
Mungu amenena nami
that the problems will come to an end.
kwamba shida zitakuja kuisha.
Through this, you will be favored.
Kupitia hii utakuwa na kibali.
Buy, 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 buy.
Nunua, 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 kisha unanunua.
Then you buy. They are telling you, take these gods that we are giving you today.
Wanakuambia chukua hii miungu ambayo tunakupatia leo,
Worship them.
ukaende kuabudu.
Those gods are expensive.
Hiyo miungu ni ya bei kali,
They will harvest from you in a way you don't understand.
wataweza kuvuna kwako kwa njia ambayo huelewi.
Stay away from those gods.
Kaa mbali na hiyo miungu.
So what has shocked me here
Kile ambacho kimenishangaza hapa
is that the people were generous.
kwamba hao watu hawakukuwa wachoyo,
Walikuwa wakarimu. The people were generous
walikuwa wakarimu
in their response.
katika kukubali kwao.
All the people broke off their golden earrings.
Wale watu wakatoa vipuli vyao vya dhahabu.
Vya dhahabu. You know, how much is a gold?
Dhahabu ni pesa ngapi?
Very expensive.
Ni ya bei kali sana.
This is a golden ear.
Hii ni kipuli cha dhahabu.
If you put on your ear and you pass somewhere where people understand how expensive a golden ear is,
Unapoweka kwa masikio yako na upite mahali ambapo watu wanaelewa,
someone will not care cutting off your ear.
mtu hatajali hata kukata masikio yako,
He will cut it as long as he wants to get the golden ear.
ataikata mradi anataka tu hiyo ya dhahabu.
It was so expensive.
Ilikuwa ya bei kali sana.
In Kenyan money, you can even find buying at 100,000,
Kwa pesa za Kenya unaweza inunua hata kwa shilingi 100,000, nusu milioni,
a half a million. But they are being asked by Aaron, bring take them off and bring.
lakini wanaambiwa na Haruni kwamba zitoeni na mlete, kwa sababu ni kutoka kwa
Because it is from them we shall build a God for you.
tutajenga miungu kwa sababu yako.
They never hesitated.
Hawakukataa,
However much the expensive they were, they brought it.
hawakujali hata bei yao, walileta.
But you, God heals you free of charge.
Lakini wewe Mungu anakuponya bure,
You cannot even buy a cement, a bag of a cement to build his house.
hauwezi ukanunua hata mfuko wa simiti ukaleta.
And look at these people.
Lakini angalia hao watu,
You know, the things that are not of God,
unajua vitu ambavyo si vya Mungu
we can spend on them.
tunaweza gharamika kwa hizo vitu, lakini vile vya Mungu
But those are of God, we treat them with disrespect,
tunavichukulia bila heshima, bila na neema dhaifu.
with less grace. It shows how people love the world and God.
Inaonyesha jinsi ambavyo watu wanapenda dunia kuliko Mungu.
Then they brought them to Aaron.
Kisha wakazileta kwa Haruni.
So by nature, people are generous.
Kwa hivyo kwa kawaida watu ni wakarimu
Wakarimu. In what they give to their idols.
kwa kile ambacho wanapeana kwa miungu yao kwa hali ya kawaida.
By nature, that is the reality.
Huo ni ukweli.
You have a problem.
Uko na shida, unapokuja hapa kuombewa, unaambiwa
When you come here to be prayed for, you are told that servant of God,
Ule mtumishi wa Mungu anasaidia watu bila malipo, haulizi chochote,
helps people free of charge. Doesn't demand of anything. Then you forgot that is a church.
na unasahau kwamba lile ni kanisa.
We have orphans.
Tuko na mayatima, tuko na wajane,
We have widows. We have so many people in need
kuna watu wengi sana ambao wana mahitaji ambao kanisa inafaa kusaidia.
whom the church has to support. You just come free because you are told it's free.
Unakuja tu bure kwa sababu uliambiwa ni bure, kisha unapata muujiza wako.
Then you get your miracle. After getting your miracle, you go forever.
Baada ya kupata muujiza unaenda kabisa, haufikirii hilo kanisa tena.
You never think of that church. But when you go to a magician, you prepare yourself.
Lakini ukienda kwa mganga unajipeleka,
You can even sell your fattest calf at home.
unaweza hata uza ule ndama wako mnono kule nyumbani.
And you look for a fat rooster at your home.
Unatafuta jogoo mnono sana nyumbani, unakaa unabeba, unapelekea mganga
You carry to the magicians. With the money you sold the fattest calf.
na pesa ambazo uliuza ile ndama ya kwanza.
When he tells you to remove your clothes
Anapokuambia uvue nguo zako
and sit on the skin of a chameleon,
na ukae kwa ngozi ya kinyonga,
you will sit on the skin of a chameleon,
utakaa kwa hiyo ngozi ya kinyonga uchi.
naked. But in the church, you are told dress decently
Lakini kanisani unaambiwa uvae vizuri na ukaweze kumsujudu kwa Mungu ni shida.
and bow to worship God is a problem. Who bewitched you?
Nani aliwaroga?
Let's contribute for building the church.
Wacha tukaweze kuchanga, ni kwa ajili ya ujenzi, ni shida.
It's a problem. But the magician has told you,
Lakini mganga amekwambia
for this problem to come to an end, you need to offer 50,000.
ili shida hii ifike mwisho, inafaa utoe shilingi 50,000.
You will even borrow and offer.
Utaomba ama kukopa na upeane.
So when it comes to idol worship, by nature people are generous.
Lakini ikifika kuabudu miungu, kwa kawaida watu ni wakarimu.
What I'm saying is this:
Kile ninasema ni hiki,
we should be even more generous
inafaa tukue hata wakarimu zaidi.
what we give to our living God.
Kile ambacho tunapeana kwa Mungu wetu hai.
Sit down and talk to yourself.
Kaa chini na ujizungumzie kwamba wakati sikukuwa na huyo Mungu, nilikuwa na ile miungu ingine, nilipeana sana
When I was without this God, I was with other gods. I gave a lot. And I never had an issue.
na hasikukuwa na kizuizi chochote, maisha yangu hayakubadilika, na nimekuja sasa kwa huyu Mungu anaishi na kila kitu kimebadilishwa.
My life never changed. And now I have come to this living God. And everything has been changed. I must double what I used to give to magicians
Lazima nipeane mara mbili kile ambacho nilipeana kwa mganga na nimpatie Mungu
and give it to the God so that he can continue fighting for me.
ili akaendelee kunipigania.
Number 7.
7.
They fail to know how God works
Walikosa kuelewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi
and forgot the second commandment.
na wakasahau agano la pili,
The second commandment,
amri ya pili.
thou shalt not. When you check in Exodus chapter 20, verse 4 and 5.
Unapoangalia kwa Kutoka 20:25,
When they forgot,
wakati waligundua,
Aaron also forgot.
Haruni pia alisahau.
So Aaron had to fashion that golden calf
Kwa hiyo Haruni ilibidi akapambe ile sanamu, aunde ile sanamu
aunde it with an engraving tool
na vifaa
za uchoraji.
ya uchoraji.
This wasn't the spirit-inspired craftsmanship
Hii sio roho ambayo iliingia ya kutengeneza,
of Bezalel and Aholiab mentioned in Exodus chapter 1.
ambayo imesemwa katika Kutoka 31,
But this one was a sin-inspired work.
lakini hii ilionekana ni kama
A sin-inspired work of Aaron. He thought it out,
alifikiria wazi
then melted the god.
na akatengeneza Mungu,
Melted the god, akaiyeyusha.
akaiyeyusha hiyo miungu,
Then molded it
kisha akaikanda
and fashioned it carefully
na akaichora kwa utaratibu
with an engraving tool.
na kifaa Cha uchoraji.
Kifaa cha uchoraji. Then they said,
Kisha wakasema,
"This is your God."
"Hii huyu ndio Mungu wenu."
There's something I want you to understand here.
Kuna kitu nataka muelewe hapa.
When it came a time to anoint this idol,
Wakati ilifika wakati wa kutawaza, inafaa muelewe kwamba
you need to understand that Aaron did not anoint it
Haruni hakuitawaza kama Mungu wao.
as their God. He simply went ahead with the people
Aliendelea mbele na watu
as they proclaimed it
wakiendelea kuikiri kama Mungu wao.
as their God. After creating, he never anointed it for the people.
Baada ya kuiunda hakuiweza kuitawaza, lakini watu wenyewe walifanya hivyo.
But the people themselves did. The only sin Aaron committed
Ile dhambi pekee ambayo Haruni alifanya ilikuwa kuwa dhaifu,
was to be weak, taking advantage of the situation of the Israelites.
kuchukulia mzaha hali ya Waisraeli.
You know, pastors understand
Unajua wachungaji wanaelewa uko na shida
you have problems. And they know the situation you are in.
na wanajua hali ambayo mko ndani, wanaweza waambia chochote na utakubali,
They can tell you anything and you will accept. They can give you anything and you will receive.
wanaweza kupatia chochote na utapokea, kwa sababu hauna njia ingine.
Because you have no option. Where you are, you just say, "I've now met my end word.
Mahali uliopo unasema tu sasa
Nimefika mwisho wa dunia.
nimefika mwisho wa duniani.
So they take advantage.
Kwa hivyo wanachukulia hapo, wanaweza kupatia chochote.
They can't give you anything. This is Moses, Aaron.
Huyu ni Aroni,
A typical leadership of Aaron in them.
aina ya uongozi wa Haruni ndani mwao.
Their joy is that situation of yours.
Furaha yao ni hiyo hali yako.
Because of the situation, they know they will manipulate you.
Kwa sababu ya hiyo hali wanajua tu watakudanganya.
That is why you hear some of them
Ndiposa unasikia wengine wao kwa manyumba zao
in their homes. They have prayer rooms.
wako na vyumba vya maombi.
Those prayer rooms, their children are not allowed to enter.
Hivyo vyumba vya maombi watoto wao hawaruhusiwi kuingia, wake wao hawaruhusiwi kuingia.
Their wives are not allowed to enter. They call it a holy place, separated for the priest.
Wanaita mahali patakatifu ambapo pametengwa ni kwa ajili ya kuhani na watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwa kuhani.
With the people need the help from the priest. So because of their situations,
Kwa sababu ya hiyo hali yako wanakuambia, kwa sababu ya hii shida
they tell you, because of these problems, we need to have a special prayer with you.
inafaa tuwe na maombi spesheli na wewe.
The special prayer begins at 6, at 12 midnight.
Hayo maombi spesheli inaanza saa 6 usiku.
So you have to prepare yourself and come so that you can have special prayer at 12 midnight.
Kwa hivyo inafaa ujiandae na uje ili tukaweze kuwa na maombi spesheli saa 6 usiku.
And the final prayer has to hold at 3 a.m.
Na maombi ya mwisho inafaa ifanyike saa 9 asubuhi.
So prepare your children, your husband,
Kwa hivyo andaa watoto wako na mume wako na kisha utaondoka uje.
then you will leave and come. Special prayer is sleeping with you.
Maombi spesheli ni kulala na wewe, maombi ambayo yamepakwa mafuta.
Anointed prayers. He sleeps with you and you do amen, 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 amen.
Analala na wewe na unaitikia amen, amen kama mtu mpumbavu.
Idiot. These things are there.
Hivi vitu viko pale.
We had a man in Bendera down there, inside there. A man told people, he told people, the God told him he should not take a bath. Really?
Kuna mtu kule Bendera ambaye alikuwa anaambia watu kwamba Mungu amemwambia asioge.
Because was smelling bad as usual. Which God can tell you not to get bath?
Mungu gani anaweza kuambia usioge?
Kuoga. And you can say, cleanness is next to. And then this guy is telling you, the Holy Spirit ministered to him not to take a bath.
Kusema kwamba usafi ni karibu na Mungu, na huyu mtu anakuambia kwamba Roho Mtakatifu alimwambia asioge.
Devil incarnate. And many women were flowing in large numbers.
Na wanawake wengi walikuwa wanatembea huko.
Women who have problems.
Wanawake mko na shida.
Even Satan solving your problem is a problem.
Kwa hata shetani kusuluhisha shida zenu ni shida.
Those who are suffering from childlessness,
Wale ambao wanapitia hali ya utasa, Aliwaambia
He told them to have special prayer with him.
wawe na maombi spesheli na yeye.
Special prayer is having a body contact with him.
Maombi spesheli ni kukuwa na uhusiano wa mwili na yeye.
When they have a body contact with him,
Wakiwa na uhusiano wa mwili na yeye,
then they go and meet the husbands.
kisha waende kukutana na waume zao,
Anointing sharp, sharp, they will have children.
upako utaweza kuwafuata na watoto.
Is that anointing?
Je, huo ni upako?
With your brains, you believe that.
Na akili zako unaamini hivyo?
Which Bible?
Biblia gani?
Which God?
Mungu mgani?
Salvation is not slavery.
Wokovu sio ufungwa.
Some of you in the churches where you worship, you've been made slaves.
Wengine wenu kanisani mahali mnaabudu mmefanywa wafungwa.
A prophet is telling you, God told him, when preaching, his feet should not touch the ground.
Nabii anakuambia, Mungu alimwambia wakati unahubiri miguu zake zisishike sakafu,
Then the idiot will carry the so-called man of God at his back.
na mpumbavu atabeba mtumishi wa Mungu kwa mgongo wake.
Some will crouch down like a cow so that a man of God can walk on them preaching the gospel, because the God told him not to step.
Wengine watainama chini kama ng'ombe, na mtumishi wa Mungu ataweza kutembea juu yao, kwa sababu Mungu alimwambia asikanyage miguu yake kwa sakafu.
Yes, man of God. Yes, man of God.
Ndio mtumishi wa Mungu.
You and the pig, is there any difference?
Wewe na nguruwe kuna tofauti?
We have to be very careful.
Lazima tuwe waangalifu sana.
The worship of idol
Kwa ibada ya kuabudu miungu ni ya kufunga watu,
is to enslave people. It's not to free people, to enslave people.
sio ya kuweka watu huru, kuwafanya wafunga.
To make them slaves. There was another idiot.
Kulikuwa na mpumbavu mwingine, nilikuwa natazama ibada yake
I watched his service. And I said, this one is going to die a terrible death.
na nikasema
I've seen it.
huyo anaenda kukufa kifo kibaya sana.
The man used to tell people,
Huyo mtu alikuwa anaambia watu saa imefika
the hour has come for people to eat manna.
kwa watu kukula mana,
And whoever eats shall not die.
na yule ambaye atakula hatakufa.
Then he told the people, if your child, your wife, your husband, your mother will eat that manna, will never die.
Kisha akawaambia, kama mtoto wako, mke wako, mume wako, mama yako atakula hiyo mana hatawahi kufa.
The manna he meant,
Yule mama ambaye alikutana naye,
the manna he meant
ile mana ambaye alimaanisha
was the grass at the church compound.
ilikuwa ni nyasi ambayo ilikuwa hapo kwa kanisa lake.
So demonically, he used to send people out
Kwa hivyo alikuwa anawatuma watu nje
to eat grass like anyone.
waweze kula nyasi kama wanyama, na kanisa ilikuwa inasherehekea
And the church was celebrating, saying, ha ha. Whoever eats it shall not die.
yule ambaye atakula hatakufa.
They give you wines
Wanakupatia divai kwa sababu
for a purpose, so that you can become a fool.
ili ukawe mpumbavu.
Even if they tell you to lick their beards, you will lick their beards.
Hata wakikwambia ukaweze kulamba ndevu zao utakula.
And that is why you see some boys in the church.
Ndiposa unaona wavulana wengine kanisani wamechaguliwa.
They have assigned, when the pastor preaches and sweats,
Wakati mchungaji anahubiri
their work is to handkerchief. They will sweat off with the pastor.
kazi yao ni kupanguza ile jasho la mchungaji.
He just starts like this, they come and then the man of God continues.
Wanakuja wanapanguza,
When he moves, they move like with him like this.
akisonga wanasonga na yeye.
They are robots because of the wine given to them.
Hao ni kwa sababu ya ile divai ambayo walipewa.
Deny the wines in churches.
Kataa kila aina ya divai katika inakufanya kuwa robot.
It makes you robots. Or you think Daniel was stupid to reject it?
Ama unafikiria Danieli alikuwa mjinga kuikataa?
Ananias, Azariah, and Sapphira and Azariah, do you think they were stupid?
Anania, Mishaeli na Azaria hawakuwa wajinga.
The one you call Shadrach, Meshach, and Abednego, those are not their names. Those are demonic names in Babylon.
Wale ambao mnaita Meshach, Shadrach na Abednego.
And I've always told you, don't call your child Shadrach or Meshach or Abednego.
Na nimewaambia kila wakati usiite hata mtoto wako Meshach, Shadrach na Abednego.
Don't. Those are the names of idols in Babylon.
Hayo ni majina ya miungu kule Babiloni.
Their Christian names were Ananiah, Azariah, and Mishael.
Majina yao ya Ukristo yalikuwa Anania, Azaria na Mishael.
Why do you name your child the name of a statue in Babylon?
Kwa nini unaita mtoto wako jina ya sanamu kule Babiloni?
You call your child Nanjala.
Unaita mtoto wako Nanjala.
She will now become the whomongering on the roads everywhere.
Atakuwa ule wa kutangatanga kwa barabara kila wakati.
They said to themselves, say, this is our God, not Aaron.
Waisraeli wakasema hii ndio miungu yetu Aroni.
They proclaimed it themselves.
Wakakiri wenyewe.
Aaron reached to a point,
Aroni alifika mahali
he was flattered when he heard them proclaim him as their God.
alishangaa wakimkiri kama Mungu wao.
They had admiration of the creation of that God.
Walikuwa na tamanio ya uumbaji wa hiyo sanamu kwa sababu ilikuwa inang'aa.
Because it was a shining God. A goldish God, eh? When they, yes, yes, yes.
Miungu ya dhahabu ambayo ilikuwa inang'aa.
And these are the gods white people are building for you to worship.
Na hii ndio miungu ambayo wazungu wanawajengea muabudu.
And the churches and your pastors have worshipped the God of white people.
Na makanisa yenu na wachungaji wameabudu miungu ya wazungu kila mahali duniani.
All over the world. White people have created a God.
Wazungu wameumba miungu
And have made Christians all over the world worship that God.
na wamewafanya Wakristo dunia nzima kumwabudu.
Have you ever asked yourself
Umejiuliza
why the statue of Mary
kwa nini ile sanamu ya Maria
is in the form of a white female,
iko kwa mfano wa mzungu wa kike,
not in the black female?
sio mzungu, sio wa
Africa.
Mwafrika
The so-called Jesus crucified that you see in your calendars.
yule ambaye mnaona kwa makalenda ambaye ni Yesu aliyesulubiwa, na wamewafanya muamini
And they have made you believe the person you see in the calendar
huyo mtu mnamuona kwa kalenda ambaye amesulubiwa ni Yesu wa ukweli ambaye alisulubiwa.
crucified is the really Jesus Christ crucified. But that is not Jesus, he's a white man.
Huyo sio Yesu, ni mzungu.
So they are telling you Jesus is a white man, not a white black man.
Wanawaambia kwamba Yesu ni mzungu lakini sio Mwafrika.
Another thing, the wall of Jerusalem, of Jericho, is found in Wazungus.
Kitu kingine, Yerusalemu yote ya Jericho inapatikana kule kwa wazungu.
Africans should leave your countries to go and walk and see the wall of Jericho.
Waafrika mnaacha nchi zenu mkienda kule
The grave of Jesus is in Wazungu's country.
kaburi la Yesu kule
Even your prophets leave their countries from Africa to.
hata manabii wanatoka katika nchi zao za Afrika wanaenda kumwabudu.
Even we witnessed President Ruto with his wife.
Hata tukaona Rais Ruto na mke wake
Just took a flight.
wakachukua ndege
He traveled. And we saw him putting flowers on the so-called the grave of Jesus.
wakasafiri, wakiweka maua kwa ile inaitwa ni kaburi la Yesu.
Africans, who bewitched you?
Waafrika,
Who told you that is the grave of Christ?
nani aliwaambia hilo ni kaburi la Kristo?
Where were they when he was being crucified?
Walikuwa wapi wakati ambapo walikuwa wanasulubiwa?
Where were they when he was being buried?
Walikuwa wapi wakati alikuwa anazikwa?
That they can tell you where the grave of Messiah is.
Ambapo wanaweza kuambia mahali kaburi la Mesia liko.
Why are you being introduced to idols of Wazungu to bow and worship?
Kwa nini mnaingizwa kwa sanamu za wazungu kuabudu,
Which is Aaron making leadership?
ambayo ni uongozi wa Haruni dhaifu?
The Israel we have today on earth
Waisraeli tulio nao wakati huu iko kule kwa wazungu,
is in Wazungu's areas. And all of Africa have believed Israel spoken of in the Bible.
Na Waafrika wanaamini kwamba yule ambaye ni
All good things about God are only in Wazungu's countries.
vitu vizuri kuhusu ziko tu kwa nchi za wazungu.
So the grave of Satan will be in Africa.
Kwa hivyo kaburi la shetani litakuwa Afrika.
That is what you are trying to tell us.
Hiyo ndio mnajaribu kutuambia,
Because Satan is an African idiot.
kwa sababu shetani ni Mwafrika mpumbavu.
Heaven is in America.
Mbingu iko Amerika,
Hell is in Africa.
kuzimu uko Afrika.
Think.
Fikiria,
Aaron played with the foolishness of the Israelites.
Aroni alicheza na upumbavu wa Israeli, kwa sababu nyinyi ni wapumbavu sana.
Because you are so foolish. You cannot remember how Moses has protected you.
Hamwezi kumbuka jinsi ambavyo Musa aliwalinda sana,
How he has suffered for you.
jinsi ambavyo ameteseka kwa ajili yenu.
The God he serves.
Mungu ambaye anamtumikia
How he has done marvelous to you.
yale mazuri na makuu
You have forgotten that God, and you think I will remind you of the same God.
mmemsahau huyo Mungu na mnafikiria nitawakumbusha huyo Mungu.
I will do what you want me to do.
Nitafanya kile ambacho mnataka nifanye, kwa sababu nyinyi ni wajinga.
Because you're stupid. I cannot waste my time explaining to you, you don't understand.
Siwezi poteza muda wangu kuwaelezea msielewe.
You will argue with me, you will stone me.
Mtaanza hata kunirusha mawe.
I love my life, I want to live.
Napenda maisha yangu, nataka kuishi.
I am like a Luo, I love ugali, I don't want to leave ugali.
Mimi ni kama Mluhya, napenda ugali, siwezi kuacha.
So I will do what you want me to do.
Kwa hiyo nitafanya kile ambacho mnataka nifanye,
As long as you spare my life, I eat ugali.
bora tu mkaweze kuacha maisha yangu.
So he did what they wanted him to do.
Kwa hivyo alifanya kile ambacho walitaka afanye, bure mradi tu wasiweze kuingilia maisha yake na vitu ambavyo anafanya.
As long as they do not interfere with his life, with his affairs. This is what pastors are doing.
Hivi ndio wachungaji wanafanya,
As long as you don't interfere with my affairs,
bure tu msiweze kuingilia maisha yangu, msiniwache nikiwa na njaa.
as long as you don't leave me hungry, as long as you will buy me a car, fuel it, give me tithes.
Mradi tu mninunulie gari mkaiweze kuweka mafuta, mnipatie zaka.
Members, my ears are only yours.
Waumini, masikio yangu yote ni yenu.
I'll preach the gospel you want.
Nitahubiri ile injili mnataka, nitafanya jinsi ambavyo mnataka.
I'll do as you want. They have realized the church today does not need the gospel of repentance.
Wamegundua kanisa la leo halihitaji ibada ya toba.
The church needs to hear the gospel of prosperity.
Kanisa linataka kusikia injili ya kufanikiwa.
So they come and see you prosper.
Wanakuja wakisema naona ukifanikiwa, na unasikia kanisa likisema amina.
Then you hear the church, amen. That is why there is lack of commitment in the church.
Ndio maana hakuna ile kujitolea kwa kanisa.
A member in the church,
Muumini kanisani
lifting up a chair like the way my daughter is trying to lift.
kuinua kiti jinsi ambavyo binti yangu anajaribu kuinua, anataka kubembelezwa,
He wants to be paid. He wants to be paid.
anataka kulipwa.
Cleansing the church.
Kusafisha kanisa.
A member in the church wants to be paid.
Muumini kanisani anataka kulipwa.
Playing the keyboard, he wants to be paid.
Kucheza kinanda anataka kulipwa.
Being a worshiper, to worship, he wants to be paid.
Kukuwa mwabuduo, kuabudu, anataka kulipwa.
If you don't pay, they will not come to worship.
Usipomlipa hawatakuja kuabudu.
How much did you pay Jesus
Ni pesa ngapi ambazo ulimlipa Yesu
to die for you on the cross of Calvary?
ili akaweze kukufia kule msalabani Kalvari?
If not that you are the devil.
Kama sio wewe ndio ibilisi.
If I don't pay you, don't play keyboard.
Nisipokulipa hautacheza kinanda.
You are the devil.
Wewe ni ibilisi.
I have to tell you this because I know no one will tell you this.
Mimi lazima niwaambie kwa sababu najua hakuna mtu atawaambia.
To come to church, I have to sweet talk you.
Kukuja kwa kanisani lazima nikuongeleshe vizuri.
The devil, you. I have to sweet talk you.
Wewe ibilisi, lazima nikuongeleshe vizuri.
You know, God loves you.
Mungu anakupenda
And you still have your space in the church.
na bado uko na nafasi yako kwa kanisa, bado tunakuhitaji.
We still need you. Please come to church.
Tafadhali kuja kanisani.
I told you, you will never hear me do such.
Niliwaambia hamtawahi sikia mimi nikifanya hivyo.
Sit at home at your own choice. And bring that funny gospel to me. Apostle, you are not looking for the lost. You will tell me if you are the lost sheep or the lost hyena.
Kaa tu nyumbani kwa kupenda kwako, alafu nasema kwamba mtume hatafuti wale watu ambao wamepotea, kondoo ambayo imepotea. Labda wewe kama ni,
Because the Bible says, a sheep knows the voice of the shepherd.
kwa sababu Biblia inasema kondoo inajua sauti ya mchungaji.
Money has become a god for us.
Pesa zimekuwa miungu kwetu.
If no money, no worship, no what?
Kama hakuna pesa, hakuna kuabudu, hakuna.
We have made money our golden calf to worship.
Tumefanya pesa kuwa miungu yetu ya kuabudu.
And that is why even tithes, pastors are tithing in funeral.
Ndiposa hata wachungaji wanatoa sadaka kwa matanga.
These men you see on the streets with the sound system contributing for the dead.
Hao watu ambao mnaona hata kule sokoni wakichangia wafu,
They are committed not because they care.
wamejitolea, sio kwa sababu kwamba
They are committed because they are hungry.
wamefanya hivyo kwa sababu wako na njaa.
And they know by contributing
Na wanajua kwa kuchanga
in the name of the dead person,
kwa jina la mtu ambaye amekufa,
they have a share. They have a share.
wako na kiwango chao,
That is why they are committed.
ndiposa wamejitolea
From 7 to 6,
kuanzia saa 1 hadi saa 1, hata kuanzia saa 1 hadi saa 1 wako tu pale
even from 7 to 7, they are there with the changa changa.
wakiwa wanachanga.
Some are walking everywhere with books and a pen.
Wengine wanatembea kila mahali na vitabu na kalamu, kutoka kwa duka moja hadi ingine, kutoka kwa nyumba hadi ingine, kuanzia asubuhi hadi jioni.
From shop to shop, from house to house, from morning to evening. But they cannot do evangelism from morning to evening.
Lakini hawawezi fanya uinjilisti kuanzia asubuhi hadi jioni.
Why?
Kwa nini?
Evangelism does not pay.
Uinjilisti haulipi.
But with that book and a pen, in the name they are contributing for the funeral,
Lakini na hicho kitabu na kalamu, kwa jina tunachanga kwa sababu ya
they know their share is there.
wanajua kwamba sehemu yao iko hapo.
Who bewitched us?
Nani alituroga?
So we see, true leadership would have cried out.
Tunaona kwamba uongozi wa ukweli ungelia.
This is idolatry.
Hii ni
Uabudu sanamu. This is idolatry.
sanamu. Huu ni uabudu sanamu.
Let's get rid of.
Wacha tuwachane nayo.
We must destroy this golden calf.
Lazima tuharibu hii sanamu ya
But because it was a false worship,
lakini kwa sababu ilikuwa ni ibada ya uongo, uongozi wa uongo,
a false leadership, it could not cry out against it.
haingeweza kulia kinyume nayo.
A true leadership would have cried out,
Uongozi wa ukweli ungelia ikiambia watu, nyinyi watu mko makosa
telling the people, you people, you are wrong in calling this creation of a man,
kwa kutengeneza hii sanamu ya mwanadamu,
in calling this creation of a man
kwa kuita hii sanamu mwanadamu
a God.
Mungu, sio Mungu.
It's not a God. But Aaron wasn't a true leader.
Lakini Haruni hakukuwa kiongozi wa ukweli.
He was just an example of the one who leads
Alikuwa tu mfano wa wale ambao wanaongoza
by following the popular opinion.
kwa kufuata maoni ya umati ya wengi.
Popular opinion. Wengi. We have those bishops in the church today.
Tuko na hao maaskofu kanisani leo,
Those apostles in the church today.
hao mitume kanisani leo,
They are not there to help people.
hawako pale kusaidia watu,
They are there to lead following the popular opinion.
wako pale kufuata maoni ya wengi.
So if I can follow the popular opinion of people,
Kwa hiyo kama ninaweza kufuata maoni ya watu, kwa nini mimi ni kiongozi?
why am I a leader? Let me use the example of President Ruto.
Wacha nitumie mfano wa Rais Ruto.
If Ruto will follow the popular opinion of Gen Z,
Ruto kama angefuata maoni ya Gen Z,
will Kenya be Kenya?
Kenya inaweza kuwa Kenya kweli?
You are joking. I saw another bishop rebuking him,
Unafanya mzaha. Niliona askofu mwingine akimkemea akisema kwamba
saying that 2027, we will see some of you parents
utaona wengi wa
vote for the person who killed your children.
mkipigia kura yule ambaye aliua watoto wenu.
We cannot compromise
Hatuwezi kubaliana
and let the country bleed.
na tuache nchi ikitoa damu.
I told you even if I were the president,
Niliwaambia hata kama ningekuwa rais,
even my leadership would have been worse than that of Ruto.
hata uongozi wangu ungekuwa mbaya kuliko wa Ruto.
David was from God.
Daudi alikuwa kutoka kwa Mungu.
When he was made a king, he never tolerated nonsense because I am from God.
Wakati alifanywa mfalme, hakufanya upumbavu kwa sababu ametoka kwa Mungu.
When he knew some people are planning the destruction of the nation,
Wakati alijua kuna watu wanapanga kuharibu, aliwaua.
he killed them. At the end of the scenario, God calls him a man after his heart.
Baada ya hiyo yote, Mungu anamuita Mungu baada ya
There is some calmness.
kuna upole mwingine,
Is not righteousness.
sio utakatifu, sio
Is not holiness. Is not godly.
sio ya kiungu, ni upumbavu.
It is foolishness. Somebody is in the church,
Mtu ako kanisani
and the work of this person
na kazi ya huyo mtu
is a human trafficker.
ni mtu wa
Safirisha binadamu.
kusafirisha binadamu.
He takes people, kills people, takes some parts of their bodies, traffic them to be rich.
Anachukua watu, anawaua, anachukua sehemu kadhaa za mwili wao, anasafirisha.
He gives a lot of time in the church.
Anapeana sadaka mingi sana kanisani, anamlinda pasta mchungaji kanisani,
He takes care of the pastor in the church. And then we cannot rebuke and correct him
na hatuwezi tukamkemea na kumrekebisha kwa sababu anashughulikia kila kitu kanisani.
because he takes care of everything in the church. Is that leadership?
Je, huo ni uongozi?
No, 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 no.
La,
Never.
haiwezekani.
A member is an alcohol seller.
Muumini anauza pombe,
Is an alcohol seller.
anauza pombe,
He has a big bar
ako na kituo kikubwa cha pombe, akiuza pombe
selling alcohol. And he gives a lot to the church.
na anapeana pesa mingi kwa kanisa.
We cannot correct that.
Hatuwezi tukamkosoa tukimwambia akaweze kubadilisha biashara, kwa sababu kama Mkristo hiyo sio biashara.
Tell the member to change the business. Because as a Christian, that is not the business. You are selling coffins.
Unauza majeneza, unajenga eneo kubwa kama hili kanisa, umelijaza
You build a hall like this church. You have filled it with the coffins. And your business is doing well.
na biashara yako inaendelea vizuri.
You top the list in tithe giving in the church.
Unaongoza kwa kutoa kanisani.
I cannot stand here and tell you,
Siwezi simama na kukwambia hili si biashara.
this is not business. I am afraid I will lose you.
Ninaogopa
I will lose the money you give.
nitapoteza pesa ambayo unapeana.
Even from the same coffins you bought me a car.
Hata katika hayo majeneza umeninunulia gari,
So I have to keep blessing it.
kwa hivyo ninafaa kuendelea kuibariki.
Who am I praying for to die?
Ni nani ambaye ninaombea afe?
Is that not the worship of idol?
Je, hiyo sio kuabudu miungu?
You are a Christian, you are selling coffins.
Wewe ni Mkristo, unauza majeneza.
Your pastor is blessing those business.
Mchungaji wako anabariki hiyo biashara.
Here I will curse it to close.
Hapa nitailaani ifungwe.
Your work is to abort pregnancy. You have opened a small clinic somewhere to be aborting pregnant to get money from these guys.
Kazi yako ni kuavya wasichana mimba, umefungua mahali ambapo nawatolea mimba.
There is a God that receives the sacrifice of abortion.
Kuna Mungu ambaye anapokea sadaka ya kuavya
And he loves such a blood.
na anapenda damu kama hiyo.
Then you are in the church.
Kisha uko kanisani ninabariki biashara yako, ninabariki kazi yako.
I am blessing your business. I am blessing your work. I am saying, the Bible says, he shall bless the work of your hands.
Ninasema, Biblia inasema atabariki kazi ya mikono yako.
Are those the work you call works of your hands?
Je, hiyo ndio unaita kazi ya mikono yako?
You witch.
Wewe mchawi.
Now you see, a funny leadership in the church
Uongozi ambao unashangaza kanisani imeweza kutumia mengi,
has compromised a lot. And that is how we have found ourselves worshiping idols.
na hivyo ndio tumepata tukiabudu miungu.
Hello?
Hello,
I know it is tough, but that is it.
najua ni kali, lakini hivyo ndio ilivyo.
I'm not like your pastors who are afraid of losing your sadaka.
Mimi sio kama wachungaji wenu ambao wanaogopa kupoteza sadaka.
I am a hardworking man.
Mimi ni mtu wa bidii.
I am not blind.
Mimi sio kipofu.
I'm not a cripple.
Mimi sio kilema.
I am fit to look for my own
Niko sawa kutafutia
and come back here and tell you the true Christ.
na nirudi hapa niwaambie ukweli.
If we bless alcohol,
Tukibariki pombe,
who are those people who will be drinking and who are those people whom we will be preaching?
ni watu wagani watakuwa na kunywa na ni watu wagani tutakuwa tunawahubiria?
Why your pastors cannot curse alcohol?
Kwa nini wachungaji wenu hawezi laani pombe?
They're also drunk.
Kwa sababu pia hao ni walevi, ndiposa wanawapea divai.
That is why they give you wine. So you see, when you continue digging deeper in the Bible,
Kwa hivyo tunaendelea, tunaona tunapoendelea kuchimba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jeroboamu.
we had a man called Jeroboam. Jeroboam bought this statement
Aliomba hii mada
when he installed two golden calves.
wakati aliweza kuweka sanamu za
Two of them at the division of the kingdom.
mbili
When you check in 1 Kings
kwa kutawanyishwa kwa ufalme. Unapoangalia
chapter 2, 12, verse 28.
Ufalme wa Kwanza 2:12.
So in verse 5 to 6 of Exodus 32,
Kwa hiyo mstari wa 5 hadi 6 wa Kutoka 2
we now see ungodly
tunaona vitu ambavyo si vya kiungu
and immoral worship of idolatry.
na injili ya kuabudu ambayo
Immoral worship, ibada ya zinaa, of idolatry
ibada ya zinaa ya kuabudu miungu.
and the golden calf.
Kwa hiyo sanamu.
When Aaron saw it,
Wakati Haruni aliona,
he built an altar before it.
alijenga madhabahu mbele yake,
So then the same Aaron
na huyo Haruni pia
made a proclamation
alikiri akasema,
and said, tomorrow is a feast to God.
kesho kutakuwa na sherehe kwa Mungu.
Then the Israelites, all of them rose up.
Na Waisraeli wote wakainuka asubuhi na mapema siku ambayo ilifuata,
Early in the morning, the next day, they offered burnt offering.
wakateketeza,
Wakatoa sadaka za kuteketezwa.
wakatoa sadaka za kuteketezwa,
And also brought peace offerings.
na pia wakaleta sadaka za amani,
And the people sat down
na watu wakakaa chini kukula, kukunywa,
to eat, drink, and rose up to play.
na wakainuka kucheza.
You see, they rose up to play, not to pray.
Waliinuka kucheza, sio kuomba.
The worship of idol
Kuabudu kwa sanamu
has weakened the church from worship
imefanya kanisa kuwa dhaifu kwa kuabudu,
and is afraid of worship.
na linaogopa kuabudu.
That is why you see even a crusade somewhere,
Ndiposa unaona hata katika crusade mahali ikifika wakati wa Injili
when it is time for the gospel, people will just scatter.
watu wanaanza tu kutawanyika.
When it is time for worship,
Ikifika wakati wa kuabudu
people will just distance themselves.
watu wanaanza tu kujitenga.
But when it is time for the so-called muziki wa Yesu,
Lakini ikifika wakati wa muziki wa Yesu,
when you see something that brings even lunatics,
ukiona kitu ambacho hata kinaleta wendawazimu, walevi
the drunkard, they come shaking hands like this.
wanakuja wakichezesha mikono hivi, elewa hicho kitu hakina Mungu ndani mwao.
Understand that thing has no God inside it. You know what they do like this. You know what? Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. So the drunkard gonna come like this.
Kwa hiyo
Cheza, he's standing kidogo, he's standing kidogo. There's no God in it.
elewa kwamba hakuna Mungu ndani yake.
If it has God in it, the
Kama iko na Mungu ndani yake,
Saved and he will never drink again.
Anaokolewa na hawezi kunywa pombe tena.
But the guy is comfortable. Cheza kwa Yesu. He's dancing to the so-called Jesus with a bottle of alcohol inside the pocket.
Lakini huyo mtu ako sawa akicheza na chupa ya pombe ndani ya mfuko wake.
There is no power of God in that.
Hakuna nguvu za Mungu mahali hapo.
They did not rose up to pray, but to play.
Hawakuinuka kuomba, ilhali waliinuka kucheza.
And in the churches today,
Na kwa makanisa leo
Satan has made
shetani ametengeneza
praises
sifa
to be impressed.
kupendwa zaidi.
Praise hour can be even 3 hours, people dancing.
Wakati wa kusifu unaweza hata chukua muda wa
And the devil is preaching a wrong gospel to them,
na shetani anahubiria injili ambayo
hiding under the dance of David.
ikijificha ndani ya Daudi, na anaambia watu, wacha tucheze kama Daudi.
And they tell people, let's dance like David. David danced to the Lord until his garments were torn into pieces.
Daudi alimchezea Mungu hadi mavazi yake yakararuka.
If I dance on the altar,
Nikicheza kwa madhabahu
then I cast my clothes into pieces because of dancing.
na nguo zangu zitaweza kuraruka
I remain naked. Will any one of you stand here?
na nibaki uchi. Mtu yeyote atabaki hapa?
Will you continue to worship God?
Utaendelea kumwabudu Mungu?
Some of you will start lusting at me.
Wengine wenu mtaanza kukuwa na tamaa juu yangu,
The body will start burning, isn't it? For sex.
mwili utaanza kuchomeka kwa sababu ya ngono.
There's some jokes we must end in the church.
Kuna mchezo mwingine lazima tuukomeshe kanisani.
So we start dancing like David, isn't it?
Kwa hivyo tunaanza kucheza kama Daudi,
Hold your waist like this.
tunashika kiuno hivi, mtu anaweza shika hivi na mnashika hivi, mtu anaweza kufanya hivi.
Can someone hold like this? And you hold like this. Can someone do like this? Now let's go.
Kwa hivyo wacha tuendelee.
This is the church.
Hili ni kanisa.
Where is Christ in that church?
Wapi Kristo kwa hilo kanisa?
Is that Christ you are praising?
Je, huyo ni Kristo ambaye
No. You are praising a golden calf.
mnamsifu sanamu ya kuabudu?
Because a golden calf
Kwa sababu sanamu
loves entertainment.
inapenda kuburudishwa.
The church has become an entertainer.
Kanisa limekuwa mahali pa kuburudishwa,
Actress, acting movie, Afro cinema continuous shortly.
pa ikifanya michezo mbalimbali,
And you hear the church like this. Chini, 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 chini.
na mnasikia kanisa likifanya hivi.
Why do we entertain the world inside the church?
Kwa nini tunafanya mchezo na dunia ndani ya kanisa?
If we entertain the world inside the church,
Tukiburudisha dunia ndani ya kanisa,
Christ is not glorified.
Mungu hatukuzwi, Shetani ndiye anatukuzwa.
Satan is glorified. The worship that is in the truth and in the spirit
Ibada ambayo iko kwa kweli na roho
is not raised in the church.
haiinuliwi kanisani,
But the worship that is sensational to the flesh is raised.
lakini ibada ambayo inakubaliana na mwili inainuliwa.
That is why geukia mwenzako, mfanyie hivi. God is not a joker and is not for jokers. He cannot use jokers. He cannot call jokers. He cannot anoint jokers.
Mungu hawatumikii watu wa mzaha, hakubaliani na watu wa mzaha, na hawezi akainua watu wa mzaha,
He cannot move ahead of jokers.
hawezi enda mbele ya watu wa mzaha.
Such a practices entered the church when the church fall into the worship of idol.
Vitu kama hivyo viliingilia kanisani wakati kanisa lilianza kuabudu sanamu,
And preachers cannot rebuke this.
na wachungaji hawawezi wakakemea hivi vitu.
A bishop is coming on the altar.
Askofu anakuja kwa madhabahu,
On the altar, Bishop is invited with a reggae song.
Anakaribishwa na wimbo wa reggae, anacheza reggae akikuja mtu wa Mungu.
He is dancing reggae coming. Man of God. Let us welcome man of God, and man of God is doing like this.
Wacha tumkaribishe mtu wa Mungu, na anacheza hivi hivi.
Like this. What is wrong with the church?
Nini mbaya na kanisa?
What has entered the church?
Nini ambacho kimeingilia kanisa?
When Aaron saw it,
Wakati Aroni aliona,
Aaron was flattered
Aroni alishtuka
by the enthusiastic response of the people of Israel.
kwa ile mwitiko ya wale watu.
When he saw their devotion,
Wakati aliona kuabudu kwao, kujitolea kwao kwa hii sanamu,
kujitolea kwao, to this idol, he built an altar before it.
alijenga madhabahu mbele yake.
In other words, he's telling them,
Kwa mambo mengine anawaambia, mlitaka kuabudu hii,
you wanted to worship me. I will build an altar for you.
nitawajengea madhabahu kwa sababu mliyataka.
Because you wanted it. He wanted to organize the worship of the idol
Alitaka kupanga kuabudu kwa sanamu
that he made.
ambaye alitengeneza.
It was bad enough to have a golden calf the people praise
Ilikuwa mbaya sana kukuwa na sanamu ambayo watu wanasifu
for their escape from Egypt. You are praising something that could not escape you from Egypt.
kwa ajili ya kutoka kwao. Mnaabudu kitu ambacho hakingeweza kuwatorokesha kule Misri.
Like seriously. So the second step of Aaron was worse.
Kwa hivyo hii
Hatua ya pili ya Aaron, it was worse.
hatua ya pili ya Aroni ilikuwa mbaya sana.
You can imagine this man is repeating to do evil.
Unaweza shangaa huyu mtu anarudia kufanya makosa.
The first, he created it for them.
Ya kwanza
So to make it worse, he is now building an altar for it.
aliwatengenezea, kufanya ikuwe mbaya zaidi, anajenga madhabahu kwa ajili yake,
Which means the man is enjoying,
kwa kumaanisha huyo mtu anafurahia akicheza na akili za hao watu,
playing with the mind of these people. The way pastors are enjoying,
jinsi ambavyo wachungaji wanafurahia kuchukulia hali zetu ambazo tunapitia.
taking advantage of our situations. They know you have a problem.
Wanajua uko na shida, unataka kuwaona,
You want to see them. They tell you to book for appointment, to make an appointment.
wanakuambia ukaweze kuomba
An appointment to see the prophet of God.
nafasi ya kuona nabii wa Mungu.
You have to pay as if it is the hospital.
Unafaa kulipa kana kwamba ni hospitali.
In the hospital, when you want to see a guy, you make booking.
Kule hospitalini ukitaka kuona mgonjwa unaomba nafasi.
Booking, you have to see the secretary
Kuomba nafasi lazima uone karani, ukalipe pesa fulani.
to pay some fees. When did the church turn into such?
Kanisa limebadilika kuwa vitu kama hizo lini?
If you want to see an advocate, you have to go to the secretary.
Unakitaka kuona wakili, unafaa kwenda kwa karani, kuna pesa fulani unalipa kabla wakili hajasikia kesi yako.
There are some fees you pay first before the advocate listens to your case. After listening to your case, to take over the case, he will tell you the amount.
Baada ya kusikiza kesi yako, kuchukua kesi yako, atakuambia bei.
The church the same.
Kanisa ni hivyo pia.
To book for the prophecy from the man of God, you have to make an appointment with money.
Kuomba nafasi ni kwa ajili ya mtu wa Mungu. Lazima uombe nafasi ukitumia pesa.
After booking the appointment, the day to meet the man of God one-on-one, you have also to pay.
Ukishaomba nafasi, ile tarehe ya kukutana na huyo mtu moja kwa moja lazima ulipie.
Is that God?
Je, huyo ni Mungu?
I know bishops will not be happy, but this is the truth.
Najua maaskofu hawatafurahia, lakini huu ni ukweli.
Why do we represent statues in the church instead of Christ?
Kwa nini tunaweka masanamu kwa
Why do we endorse the idol worship in the church?
Kwa nini tunaweka masanamu kanisani?
So bad.
Mbaya sana.
So Aaron, as a weak leader, honored it.
Kwa hivyo Aroni kama kiongozi dhaifu aliweza kuiheshimu,
Then he sanctified that idol
kisha akaitakasa hiyo sanamu na kupitia sadaka za mnyama
with the animal sacrifice. He made the calf.
alitengeneza ndama,
Then he made the altar.
kisha akatengeneza madhabahu.
After making the altar, she made the cleansing of the altar.
Baada ya kutengeneza madhabahu, akafanya kusafishwa kwa hiyo, kisha akawapatia watu waabudu.
She let the people worship. Meaning, there are some people in the church.
Kumaanisha kuna watu kwa kanisa, kuna viongozi wengine kanisani, utatembea nao
There are some leaders in the church. You will walk with them. Introduce them to the true God.
ukaweze kuwaonyesha Mungu wa kweli.
When you leave them, they will mess the church.
Ukiwawacha wataweza kuharibu kanisa.
Instead of preaching the same God you have preached while with them,
Badala ya kuhubiri huyo Mungu ambaye ulikuwa unahubiri,
they will change the God they preach.
watabadilisha Mungu ambaye wanahubiri.
You know, Pastor Juliana,
Unajua Mchungaji Juliana,
you are not the apostle.
wewe sio mtume,
Now, because apostle is not here,
kwa sababu mtume hayuko hapa.
you know you are like us.
Unajua wewe ni kama tu sisi, na wewe ni mmoja wetu kutoka kwa huu mji.
And you are one of us from this land. Now he is not allowed.
Sasa hayuko karibu.
You know the God of Murmurogori.
Unajua ule Mungu wa mtu Maragoli,
Create that God so that we can worship before he comes.
tengeneza hiyo sanamu tumwabudu kabla hajakuja.
In Exodus 32,
Katika Kutoka 32,
the sin shifted from Moses and God,
hiyo dhambi ilitoka kwa Musa na Mungu.
the sin of SCE, not here that, to kill, shifted from Moses and God
Hilo tukio lilitoka kwa Musa na Mungu
on the Mount Sinai
kutoka mlima Sinai
to the ancient Israelites below.
kwa wale wa Israeli wa awali.
So Moses has always been receiving instructions from God
Kwa hivyo Musa kila wakati amekuwa akipokea Mungu jinsi ambavyo watu wanafaa kuishi, jinsi ambavyo wanafaa kuabudu kama watumishi wa Mungu,
on how the people are to live, how they are to worship as the servants of God, which includes detailed instruction.
ambavyo pia imejaa sheria za
Detailed instruction plans for the tabernacle that will enable God to dwell among the people.
ambalo limejaa sheria
Hema, kwa hema, the tabernacle that will enable God to dwell among the people.
kwa hema ambalo litawasaidia Mungu ni kwa ajili ya kushuka kwa watu.
So when we check in verse 14 of Exodus 32,
Tunapoangalia katika Kutoka mstari wa 14,
we see and we find that the Israelites
tunaona na tunafahamu kwamba Waisraeli walifanya dhambi
sinned against God by making a golden calf
kwa kutengeneza sanamu
as an object of their worship
kama kifaa cha kuabudu na
and adoration. Kutamanika.
ikitamanika.
They sinned.
Walitenda dhambi.
The pastors of idol worship,
Wachungaji wa kuabudu ile dhambi tu wanaona ni dhambi ya zinaa.
the only sin they see is sexual immorality. The only sin they see
Ile dhambi wanaona tu
is that sin of side chick.
ni ile dhambi ya
Mpango wa kando.
mpango wa kando,
Is that sin of second wife.
ni ile dhambi ya mke wa pili.
I'm not advocating for that, don't get me wrong.
Sichangii hiyo, msinichukulie makosa,
But they cannot see the sin of idol worship they are in
lakini hawawezi kuona ile dhambi ya kuabudu sanamu walio ndani
that has made them rich.
ambayo imewafanya matajiri.
They cannot see because it has given them money and fame.
Hawezi ongea kwa sababu imewapatia pesa na kujulikana,
But it is wickedness.
lakini ni udhaifu,
Because that is a sin that turns your heart
kwa sababu hiyo ni dhambi ambayo inabadilisha moyo wako kutoka kwa Mungu kuenda kwa Ibilisi.
from God to Satan. The sin of idolatry
Ile dhambi ya
has a lot to do with the heart, not the flesh.
iko na mengi sana ambayo inahusiana na moyo, sio mwili.
So it makes it worse than that sin of sexual immorality.
Kwa hivyo inafanya kuwa mbaya kuliko hiyo dhambi ya zinaa.
Sexual immorality deals with the flesh.
Dhambi ya zinaa inahusiana na mwili.
Of which you can reach a point and say,
ambapo unaweza fika mahali na ukakatae, ninafaa kubadilika, haya maisha sio mazuri.
I have to change. This life is not good. But that that deals with your heart,
Lakini ile ambayo inahusiana na moyo wako,
my friend, removing your heart from that worship of idol
kutoa moyo wako kutoka hiyo ibada ya sanamu sio rahisi,
is not easy because it has made you who you are.
kwa sababu imekufanya uwe jinsi ulivyo.
We treat prostitutes
Tunawachukulia makahaba
with harsh words,
na maneno makali
separation, harsh separation.
na kutengana kwa ukali, kutenganishwa kwa ukali sana,
But it's just for flesh.
lakini ni ya mwili tu.
You as a devil worshiper, as a pastor,
Wewe mwabudu mashetani kama mchungaji,
your choices of worshiping Satan
kuchagua kwako kuabudu shetani inahusiana na maisha ya watu,
deals with life of people, souls of men.
nafsi za watu.
How many people have you killed
Ni watu wangapi ambao umeua
for you to remain a powerful pastor?
ili ukaweze kusalia mchungaji wa nguvu,
For you to remain a tycoon as a politician?
ili ukaweze kuwa tajiri kama mwanasiasa?
How many souls have you offered?
Ni nafsi ngapi ambazo umepeana?
Some of them with their big cars.
Wengine wao na magari yao makubwa, wakati mwingine wanaambiwa
Sometimes they are taught. A sacrifice we want from you
ile sadaka tunataka kutoka kwako
has to be committed through road accident.
lazima iwe kupitia ajali.
Make sure you use your same car
Lazima hakikisha umetumia hilo gari lako kugonga mtu,
to hit somebody and hit in a way where the person will not survive.
na ugonge kwa njia ambayo huyo mtu hawezi pona.
That is how we want.
Hivyo ndio tunataka,
And they do it.
na wanafanya hivyo.
After that, they sanctify themselves.
Baada ya hiyo wanajitakasa,
Because our court talks of justice.
kwa sababu maongezi yetu yanaongea kuhusu
Our police officers talks of law.
maaskari wetu wanaongea kuhusu sheria,
When it is not justice, when it is not law,
ilhali sio haki, ni pesa.
when it is money. Me, I have seen a lot in police stations.
Mimi nimeona mengi kwa vituo vya maaskari, nimekuwa pale.
I have been there. If you don't have money, you are in a problem.
Kama huna pesa kuna shida,
Even if you have been wronged, you don't have a right.
hata kama umekosewa hauna haki.
Then what is for?
Kwa hivyo ni ya nini?
Why do we have police station? For what?
Kwa nini tuwe na vituo vya polisi?
Why do we have officers of the law?
Kwa nini tuwe na maafisa wa sheria
When they cannot respect the law, they respect money.
na ilhali hawawezi kuheshimu sheria, wanaheshimu pesa?
Why do we have courts?
Kwa nini tuko na
When they cannot respect justice, they only honor money.
kama hawawezi wakaheshimu, wanaheshimu tu pesa?
Nothing.
Hakuna.
If the law we have
Kama sheria ambayo tuko nayo inanusa pesa,
smells money, titles, authority, then that is not the law.
mamlaka, kwa hiyo sio sheria.
And you cannot come stand before me and tell me, respect the law. I will tell you off.
Hauwezi kuja mbele zangu ukaniambia niheshimu sheria.
That is why sometimes I have it rough with the police officers.
Ndio maana wakati mwingine ninakuwa na wakati mgumu sana na maafisa wa polisi.
I had a case that was involving an accident.
Nilikuwa na kesi ambayo ilikuwa inahusiana na ajali,
And I came here to see the base commander here.
na nikakuja hapa kuona mkubwa wa maaskari, bado yuko.
He is still there. The man thought I will bribe him
Huyo mtu akafikiria nitampa hongo ili aendelee na kesi,
to carry on the case. Because that person paid him,
kwa sababu huyo mtu alimlipa,
he overturned the case.
alibadilisha kesi.
So there was a day I was riding,
Kwa hivyo kuna siku nilikuwa naendesha
and then he was on the road with the officers.
na akawa kwa njia na hao maafisa.
When I was coming, the base commander crossed the road
Wakati nilikuwa nakuja, huyo mkubwa wa polisi akavuka barabara,
and came on the roadside,
akakuja kwa barabara, akitembea kwa barabara, na alikuwa ananisimamisha kwa sababu namjua.
moving to the road. Then he was stopping me because I know him. I told him, mkubwa, toka mbele yangu ama atapita na wewe, toka mbele yangu.
Nikamwambia atoke mbele yangu ama nipite na yeye.
Akifikiria ni mchezo, nikapitisha pikipiki, akashtuka Talk to the guy.
Mungu anatoa ibiri wange.
Why should I respect him when he doesn't know the law?
Kwa nini nimheshimu ilhali hajui sheria?
He's a base commander. The Vihiga County is the big, he's the leader in Vihiga County. But I don't get out.
Yeye ndio mkubwa wa kaunti ya Vihiga, lakini si kumheshimu, nimwambie aondoke.
When I shit him in the back and simple.
Rahisi hivyo.
If you cannot respect the law, you respect man.
Kama huwezi heshimu sheria, unaheshimu pesa.
I will never respect you.
Sitawahi kuheshimu.
A country without the honor of the law is not a country.
Nchi bila heshima ya Mungu sio nchi.
And that is why you see even Christianity without the law.
Ndiposa tunaona hata Ukristo bila sheria.
Christianity is not Christianity.
Ukristo sio Ukristo.
That is why God had to implement law and rules
Ndiposa Mungu ilibidi atengeneze sheria ili
for the Israelites to follow after they have been saved from Egypt.
waweze kufuata baada ya kuokolewa kule Misri.
When they overturned the rules of God,
Wakati walienda kinyume na sheria za Mungu.
when you continue to read that chapter, he's telling Moses, leave me alone, I kill all of them.
Unapoendelea kusoma hiyo sura, anaambia Musa, wachana na mimi nikaweze kuua watu.
How can they overturn the rules that shield them?
Wanawezaje inuka kinyume na sheria ambazo ziliwaponya,
The rules that will protect them?
sheria ambazo zinaweza walinda,
The rules that will fight and deliver them?
sheria ambazo zitawapigania na kuwalinda?
They are not better than the dead.
Hao sio
Let me kill them. He was angry.
wacha niwaue. Alikuwa amekasirika.
There must be rules.
Lazima kuwe na sheria.
So you can be so stupid to say,
Kwa hivyo unaweza kuwa mpumbavu kusema
siwezi enda hiyo kanisa iko na masharti.
arakuja migana dadawe limegana wewe ni msumu sana kaliwa sikobena masharti.
Wewe mjinga, si kwako kuna na masharti. Ama una masharti? Your children, you have given them the rules to follow as a mother, as a father.
Watoto wako umewapatia sheria za kufuata kama baba au
And you taught them this and this is bad, this and this you are not supposed to do.
umewaambia hili na hili ni baya na hili na hili si baya.
That is how life is built.
Hivyo ndio maisha yanajengwa.
There must be always the rules guiding.
Lazima kila wakati kuwe na sheria za kuwaongoza.
People are guided by rules.
Watu wanaongozwa na sheria.
If without rules, no people.
Bila sheria hakuna watu.
Now we see
Tunaona
God decided to relent from obliterating Israel.
Mungu aliamua kuachana na kutulia
Kutulia kwa kuangamiza.
kwa kuangamiza Israeli.
He wanted to destroy them.
Alitaka kuangamiza,
Totally kill them.
kuwamaliza kabisa
Because of their idolatry
kwa sababu ya kuabudu sanamu
and of the rejection of Yahweh as their God.
na kumkataa Mungu kama muumba wao.
He decided to wipe them off.
Alitaka kuwatoa wote
Why did he spare their lives?
na akagundua
Why did he spare their lives?
kwa nini alisamehe maisha yao.
Moses told him,
Musa alimwambia kwa kumbembeleza,
by pleading with him, please,
tafadhali
if you kill all of them, our enemies, the Egyptians,
ukiwaua wote maadui zetu wa Misri watasherekea na watasema, angalia Mungu wao jinsi alivyo muovu,
will celebrate and they will say, look at their God, how wicked he is. He took them out of Egypt so that he can kill them.
aliwatoa Misri ili akaweze kuwaua.
That one touched God.
Hiyo ilimguza Mungu.
When it touched God, God changed his mind
Wakati ilimguza Mungu, Mungu akabadilisha mawazo yake kuhusu hiyo ghadhabu ambayo alikuwa amepanga kuleta juu ya watu wake, na akamwambia Musa,
about the disaster he had planned to bring upon the people. And he told Moses, now because you have spoken something sensitive,
kwa sababu umeongea kitu cha dhamana sana, kitu ambacho kitanishawishi,
something convincing, go to all the Israelites, tell them, To collect all their earrings,
nenda kwa Waisraeli wote Kuchukua vipuli vyao vyote,
all their bangles,
hiyo mikufu yao yote, kila kitu ambacho walikuwa nacho, hata hizo pete zao, kila kitu
all their chains, everything, even their rings, everything that is a symbol of that golden calf,
ambacho ni ishara ya ile sanamu wakuletee na ukaweze kuviteketeza,
to bring to you and put them on fire. Then I will
kisha
not destroy.
sitawaharibu.
He went and told them.
Alienda akawaambia, wakasanya.
They collected. When they collected and brought to Moses, he burned all of them.
Wakati walisanya na wakamletea Musa, alizichoma zote,
And then the heart of God was at peace.
na kisha moyo wa Mungu ukakuwa na amani.
Are you willing to release your golden calves?
Je, uko tayari kuachilia sanamu zako
Those you have mixed with your perfumes.
zile ambazo umechanganyisha na marashi yako,
You have mixed with your perfumes
zile ambazo umechanganyisha na marashi,
because you are told by that witch,
kwa sababu uliambiwa na yule mchawi,
so that you can be protected from evil eyes.
ili ukaweze kukingwa kutokana na macho mabaya?
Mix this charm with your perfumes.
Ongeza hizi madawa kwa marashi yako.
They give you the waters,
Wanakupatia maji,
the so-called anointing oil.
kile ambacho kinaitwa mafuta wanakuambia
And they tell you, you'll always be using it.
utakuwa unatumia kila wakati, hata ukioga.
Even when you take a bath. God is saying, collect them all, burn them, and I will be your God, and you shall be my people.
Mungu anasema zisanye zote, zichome, na nitakuwa Mungu wenu na mtakuwa watu wangu.
So we see the lesson learned from the golden calf
Kwa hivyo tunaona leseni ambayo tunajifunza kutoka kwa sanamu
is that faith can be shaken
kwamba imani inaweza tingizika
in emotional absence.
kwa hali ya.
So Israel's act of creating a calf
Kwa hivyo Waisraeli kutengeneza sanamu
reveals a deeper issue.
inaashiria kitu cha undani.
They believed that God was only with Moses
Waliamini kwamba Mungu alikuwa na Musa peke yake
and not always with among them,
na sio kila wakati akiwa miongoni mwao,
especially this absence.
hasa wakati ambapo hakukuwa nao.
When they felt the absence of God,
Wakati walihisi kukosa kwa Mungu,
emotionally they lost. They abandoned their faith.
kwa uchungu wakapoteza imani yao.
Absence of the servant of God does not mean God is not amongst you.
Ukosefu wa mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja nanyi.
Him using his servant mightier than he uses you
Akikuwa anatumia mtumishi wake kwa ukuu zaidi kuliko wewe, haimaanishi kwamba hayuko na nyinyi.
does not mean he is not with you. Every kingdom must have an ordained leader.
Kila falme lazima ikuwe na mtu ambaye ametawazwa.
He cannot, not everybody can be ordained to be a leader.
Sio kila mtu anaweza tawazwa kuwa kiongozi.
Even in our nation, Kenya,
Hata katika taifa letu la Kenya,
all of us, we are capable
sisi wote tuko na uwezo wa kuwa viongozi na kukuwa marais,
of being leaders, of being presidents. But we must have only one president.
lakini lazima tuwe na rais mmoja.
So there must be one person elected as a president.
Kwa hivyo lazima kuwe na mtu mmoja ambaye atachaguliwa kama rais.
Him being a president does not make us lesser people cannot become presidents.
Yeye kuwa rais haikutufanyi tuwe watu duni ambao hatuwezi kuwa marais.
We cannot be 2, 3, 4, 5 presidents in the same nation at once.
Hatuwezi kuwa marais wawili, watatu, wanne kwa wakati mmoja, sawa na kanisa.
Same as in the church. God will always choose a servant
Mungu atachagua tu mtumishi mmoja ambaye yuko juu kuliko watu, ambaye atatumia kwa niaba ya watu.
higher than the people that he will use on behalf of them. It does not mean he's not with you.
Haimaanishi hayuko pamoja na nyinyi.
Yom Shalom.
Siku.